Bonde letu hili au kata yetu ya Busale tumekuwa na mafundi wa ujenzi ambao kwa miaka mingi wamekuwa wakijitolea sana, tena pasipo kutoa hata shilingi. Hivyo kwa jengo hilo, mkuu wa mkoa Chonde, kwa niaba ya mafundi wa kata ya Busale, hebu waone kipaumbele, maana jengo hilo sasa hivi limeanza kuchunguliwa na mafundi wa kutoka maeneo mbalimbali. Hivyo kwa mafundi hawa ambao wameendelea kujitolea bure kabisa pasipo senti yoyote, hebu kwa tunu hiyo iliyojitokeza hapo kwa bilioni hizo 3, Chonde wawe sehemu ya riziki yao. Lakini nikushukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hivi karibuni serikali ya awamu ya 6 imetutunuku. Mimi naona hiyo ni tunu kubwa ambayo inahitaji kuifanyia utalii. Tumepata mradi mkubwa wa maji wenye milioni 400. Asante Homera, ningekuwa na tiketi ya kukupa mkono ningesema big up. Ndio, asante sana. Sasa huo mradi Mheshimiwa mkuu wa mkoa unatembea, lakini pia huo mradi kwa sasa nizungumze machache ambayo kidogo mkuu wa mkoa nina huzuni kidogo. Huo mradi upo na asante kwa serikali ya awamu ya 6, lakini ni mradi ambao unasuasua sana. Asante kwa sababu ya mkuu wa wilaya mama huyu ambaye hakika ni kipenzi cha Watanzania, lakini ni kipenzi cha Wanabusale. Ndio maana kabla ya hapo walianza kumpigia makofi. Ameendelea kuufuatilia na kusukuma na hatimaye umeendelea kukimbia kwa nguvu ya mkuu wa wilaya. Hakika asante sana mama, asante sana, Mungu akubariki. Lakini mkuu wa mkoa, kwa kuwa wewe ndio baba lao, tukuombe Chonde, mradi huo ilikuwa ukamilike mwezi wa 12, ndio mradi ulikuwa ukamilike hivyo, na naamini kama mama huyu asingejitokeza kwenye wilaya hii, mradi huo ulikwama. Sasa tukuombe mkuu wa mkoa, kwa kuwa wewe umekuja ambaye ni baba lao, tunaamini kwa nguvu yako na nguvu ya mkuu wa wilaya patajulikana kitu, na naomba kitu kieleweke. Asante kwa sababu ya watu wa bodaboda ambao hakika leo hii tumepata majibu kama alivyosema kwamba nahitaji tupate bodaboda moja, na wewe umeshajitoa hapa. Wana bodaboda wamezunguka hapa, wamesema tunaomba ututolee shukrani zetu za dhati. Asante katika yote ambayo tunaamini Mungu amekuwezesha ili uyatekeleze. Kwa kweli mkuu wa mkoa, kwa jinsi tulivyokuwa tunakuona kwenye skrini na leo tunakuona live live kabisa, na mimi nimepata historia ya kukushika mkono kabla sijafa. Nasema asante na Mungu amenibariki kuwa na uhai. Wanasema nyani ukikuta na miaka mingi ujue amekwepa mishale mingi. Nami kwa mishale hiyo hiyo leo nimetengeneza historia ya kushikana mkono na wewe na kupiga na picha. Asante sana katika hilo, naomba mnipige makofi mimi kwa uhai wangu. Asante sana. Tunajua unatembea kwenye vyombo vilivyotengenezwa na wanadamu, Mungu avishike ili tusikie kwamba umefika salama. Tunajua nyuma yako huko kuna ndugu zetu ambao hakika taifa hili tunaona tumesimama salama, tunafanya kila jambo ni kwa sababu ya wenzetu walioko huko nyuma. Kwa kweli wapige makofi walinzi wetu hawa pale nyuma. Mimi nasema hivi, tunajivunia hivi kwa sababu tumeshika dola, na wanaposema kushika dola, usifikiri kushika dola ni karatasi, ni hao jamaa wa huko nyuma hao. Hao ndio dola hao. Kwa hiyo hao wakiwa mikononi mwako kwenye utawala wako, unajua mimi hapa naweza nikatamka chochote, kwa sababu unajua hao watu wapo. Sina mengi kwa sababu sisi ni watu wa kwenye majukwaa. Mimi niishie kusema asante na Mungu akubariki, na kwa kweli Mungu akuongezee siku. Na tunapiga maombi kwa wachungaji wangu hawa ili Mheshimiwa Rais anapotoa uhamisho au kubadilisha kwa mazingira yoyote, basi mkoa wa Mbeya asiwe na uangalia, maana tumeridhika na Homera. Asante sana.
Mwenyekiti oye!